Unajua hii habari ya Jamii Forum wamefungiwa sio na nini, haijaanza leo. Uongozi na mimi mwenyewe mhanga 2009 mimi ndo nimeanza mwanzoni 2021 nilikuwa na YouTube channel yangu, nikasema acha nifuate sheria, nikalipaga milioni yangu ile na nini, naongea zangu kama hivi. Jamaa soka kaniwashia moto kwanza bungeni, kanzonga, kaitwa kwenye kamati ya maadili ya wabunge wa CCM, kahojiwa kwa mikwala, omba samahani tukusaidie. Nikasema mimi niombe samahani? Mnanijua, mnanisikia. Yaani kukosea mkosee nini, afu samahani niombe mie? Pelekeni mbele. Ikitoka pale inakwenda kwa mwenyekiti wa wabunge wa CCM, Waziri Mkuu Majaliwa. Waziri mkuu nikamtafuta, nikamwambia wewe unataka kunibagaza kwa mtindo huu? Basi alipiga samasoti moja ile pop. Hakunihoji, akaipeleka moja kutoka kwa mzee Mangula. Nikaitwa kwenye kamati ya udhibiti na nidhamu, nikahojiwa, nikawaambia ninyi mnakosea, mnakikosea Chama cha Mapinduzi. Hasa kipindi kile, ukiacha kwamba nilikuwa naendesha shule ya uongozi ambao walikuwa hawaitaki, lakini kulikuwa kuna fununu kwamba serikali ya mama inashauriwa na yule waziri mkuu wa Uingereza, yule ambaye mzee wa nishati anaona kama anamsifia mtu wa maana. Yaani sisi nchi ya kijamaa, alafu anakuja mshauri bepari. Basi kama mtaka mshauri, mbona si msiende Uchina? Kwa nini msiende Vietnam? Maana hata taifa tajiri duniani ni China sasa hivi, ni China. Mimi nikasema huyu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, serikali yetu ni mtu muovu, muuaji. Muuaji hawezi kushauri rais wetu. Sasa mimi si nikampiga spana mtandaoni. Kosa kubwa. Kwa nini umemtukana waziri mkuu wa Uingereza? Nikasema hivi, nyinyi wazee hapa mnakaa mnanizungumza mimi kuhusu kumbananga bepari, beberu. Beberu anabanangwa, beberu anabanangwa, imperialist anabanangwa, ndio anayetengeneza mikakati, anasuka mikakati ya kuwanyanyasa wanyonge wasiinuke tena. Nyinyi mnamgeuza huyu mshauri wenu. Nikawakatalia hoja zote. Sasa sitawaambia zote kwa sababu kule ndo tunaendaga tunaapa, tutatoa siri. Yaliyotokea hapo mnayafahamu. Baada ya kusema haya, niendelee kusisitiza. Moja, tujenge uelewa wa pamoja kuhusu taifa letu la Tanzania kipindi, tujenge mwafaka. Hii fursa tuliokuwepo ni ya kujenga mwafaka kabla hata ya maridhiano. Maridhiano mshakwamana kabla ya uchaguzi huu. Msikubali kufanya maridhiano baada ya uchaguzi, mtakuwa watu wa hovyo kabisa na hatujitambui. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka maridhiano. Maridhiano baada ya uchaguzi kututumia kiasi hicho na kutupuuza kiasi hicho kikubwa na kuto kutuheshimu kabisa na kutudharau. Unaona uchaguzi, CCM iko peke yake kwenye uchaguzi, iko peke yake kwenye uchaguzi na haijioni hata aibu.